Fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Jezi yako ya Ahly kwema?
Ah, mnyama nimepoa. Kujiona Simba kumbe swala. Wiki nzima wako na Yanga na Mamelodi, wanawasapoti wachambuzi, wako bize na zaka za kazi kuiponda Yanga, lakini mwisho wa siku nilijua kurukaruka kwa marage ndo kuiva kwake, na ndo ndani umeona yameiva hivi. Sisi kama Ahly tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata goli moja na ushindi away. Tunaenda kuangalia nini kinafuata huko nyumbani kwetu Misri.
Mchezo umeutazama, nini hasa kimemkwamisha mtani leo hii? Nafasi ametengeneza lakini hazikuwa magoli.
Quality, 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 quality. Wangeweza kucheza hii mechi kwa dakika takriban 180 na bado wasingeweza kufunga goli. Al Ahly wanazuia vizuri, wakifika mbele ni kama walikuwa wanaacha Simba wachezee mpira kwenye eneo lao, lakini walikuwa wanazuia vizuri. Mwisho wa siku dakika zinaenda, mechi ikatamatika kwa 1-0, na hata kama zingeongezwa dakika nyingine 90 bado Simba wasingeweza kufunga, kwa sababu angalia Al Ahly wanazuia kwa shape ya timu nzima, wakienda kushambulia wanafanya bang bang press, yani wakipiga mipira mitatu mpaka minne wanakuwa tayari wako langoni kwa Simba. Kwa nadhani ni mechi ambayo quality imebeat standard, timu yenye quality imeshinda kiwanjani.
Walikuwa wapi bora Al Ahly Swela?
Kuzuia, wamezuia hatari nyingi sana za Simba, wamezuia hatari karibu mbili za Kibu Dennis, kuna ile ya Luis Jose Miquissone dakika za mwisho, kipa amesave, what a save. Kwa nadhani Al Ahly ni kama waliwaruhusu, waliwaacha kwanza Simba wacheze kwenye eneo lao, lakini wao walikuwa wanajua kabisa walikuwa na watu wa kuzuia hatari zote na kufunga magoli. Na katika mechi ambazo mimi nilikuwa nawaambia watu, nilikuwa nawaambia hizi ndo aina za mechi ambayo one chance one goal. Kuna chance alizokuwa anapata Saido Ntibazonkiza lakini alikuwa anakosa. Kwa nadhani one chance one goal imewafanya Simba amepoteza mchezo.
Shukrani.
Shukrani sana.